Na taarifa za kutia moyo ni kwamba maji katika ziwa la Ol-Bolosat yameanza kurejea. Hii ni kutokana na mvua ambayo imeshuhudiwa eneo hilo katika kipindi cha miezi kadhaa. Ziwa hilo lilikuwa limekauka kwa miaka miwili kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi yaliyosababisha ukosefu wa maji. Waendeshaji mashua na wavuvi kwenye ziwa hilo wameelezea matumaini yao kwamba hali ya ziwa hilo itaendelea kuimarika. Uvuvi na viwango vidogo unaruhusiwa katika ziwa hilo lililoko katika kaunti ya Nyandarua.
Thibidi ya kanyamũ gaka rĩ. Wakati yenye hii ziwa imejaa maji, uwanga tunapata samaki, tunapata hata unga ya watoto. Ilikuwa imeisha yote, hata magari ilikuwa inapitia tu huku ndani. Yeah. Saa hii imejaa kila pahali na tunashukuru Mungu.
Nyasi kweli ni mingi sana kwa hii ziwa. Na tungeomba serikali especially ya county itusaidie vile inaweza maliza hii nyasi, maana hii nyasi inazuia boat kuenda huko ndani, inazuia kutega samaki huko ndani. Kwa hivyo hatupati ni faida kwa ajili ya hii nyasi iko hapa.
Aina ya ndege ambao wanaitwa cranes ambaye ni endangered wako kwa hii bahari, wanazalia kwa wingi sana. So ni lake ambaye ni muhimu sana kwa mambo ya utunzaji wa mazingira na wanyamapori. Tuko na shida pia ya Salvesia molesta ambaye ni gugumaji ambayo inatishia kufunika hii bahari, lakini kushirikiana na washikadau wengine tunajaribu kuona ya kwamba tumeangamiza hiyo gugumaji ndio lake iweze kutusaidia inavyofaa.
Naam, tunapumzika kidogo tupate matangazo upande wa pili. Usende mbali, tunarejea na taarifa zaidi muda usokuwa mrefu. Na pia nakukumbusha tu kwamba hii leo ndani ya Jukwaa la Afya tutakuwa tunaangazia changamoto na mzigo wa saratani humu nchini. Kwa hivyo iwapo utakuwa una swali lolote ungependa kupata ufafanuzi, anza kusema nasi kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Tarejea hivi punde na mengi zaidi.